Mara nyingi Mungu ako na shida na watu. Watu wakikengeuka, yale maneno yanayotoka kwa madhabahu huwa yanageuka. Ndio unasikia mhubiri aliyekuwa anahubiri wa neno la kwanza anasema alikuwa amepanga ujumbe, lakini jumbe mbili zote zimegeuzwa. Akifika kwa madhabahu azungumze kile ambacho mbingu inataka, haijalishi ni nini kitakuja. Amen. Lakini anakusudia kufanya kitu. Amen. Na ninataka niwaambie kwamba mchungaji alitoka Tanzania juzi akaja akasema kuna giza aliona, na mimi nimeonyeshwa hilo giza katika ulimwengu wa kiroho, kumaanisha kuna watu ambaye njia zao zinaenda kuwa nini. Nimesema kuna vitu ambavyo hatutamani hata kusema na hatutamani kuhubiri. Kama ingelikuwa inanigharimu mimi ningekimbia, singesema maneno hayo. Lakini kwa sababu ninafanya kile ambacho Mungu ameniruhusu kukisema, naomba tuanze katika kitabu cha Samueli mlango wa 15. Samueli wa kwanza mlango wa 15. Taangalia baadhi ya vitabu ambavyo Mungu amenipa na tutazizungumza. Na ni vizuri uangalie njia zako. Kama kuna shida tengeneza. Kuna nafasi unaweza kutengeneza na Mungu akakusaidia. Unaweza kutengeneza na kile ambacho adui ameandaa mbele yako kikaondoka. Nimesema watu wengi huwa wanaona neno la Mungu ni kawaida likija kwao. Naweza kuzungumza, lakini mtu, naomba ni msomaji unisomee kuanzia mlango wa 15, nianze mstari ule wa pili. Samueli wa kwanza.
Samueli wa kwanza 15 mstari wa pili. Bwana wa majeshi asema hivi, nimeyatia moyoni mwangu mambo haya Amaleki waliowatenda Israeli, jinsi walivyowapinga njiani hapo walipopanda kutoka Misri. Basi sasa enda ukawapiga Amaleki na kuviharibu kabisa vitu vyote walivyo navyo, wala msiwaachilie. Bali waueni mwanaume na mwanamke, mtoto naye anyonyaye, ng'ombe na kondoo, ngamia na punda. Ndipo Sauli akawaita watu, akawahesabu huko Telaimu, askari waliopanda farasi 200,000 na watu wa Yuda 10,000. Sauli akaufikilia mji wa Amaleki, akauvizia bondeni. Sauli akawaambia, Wakeni haya, enendeni zenu mkashuke ili kujitenga na Waamaleki, nisije nikawaangamiza ninyi pamoja nao, maana mliwatendea wana wa Israeli mema walipopanda kutoka Misri. Basi hao Wakeni wakaondoka wakajitenga na Waamaleki. Sauli akawapiga Waamaleki toka Havila uendapo Shuri unaokabili Misri. Akamkamata Agagi mfalme wa Waamaleki yu hai, akawaangamiza hao watu wote kwa upanga. Lakini Sauli na watu wake wakamwacha Agagi hai, na katika kondoo walio wazuri na ng'ombe na vinono na wanakondoo na chochote kilicho chema, wala hawakukubali kuwaangamiza. Bali chochote kilichokuwa kibaya na kibovu ndicho walichokiangamiza kabisa.
Endelea.
Ndipo neno la Bwana likamjia Samueli kusema, najua kwa sababu nimewatawaza Sauli au nimemtawaza Sauli.
Naomba urudie.
So, najuta kwa sababu nimemtawaza Sauli awe mfalme, maana amerudi nyuma asinifuate, wala hakufanya nilichomwamuru.
Najuta.
Samueli akasikitika, akamlilia Bwana usiku kucha. Samueli akaondoka asubuhi na mapema ili aonane na Sauli. Samueli akamwambia ya kwamba Sauli alifika Karmeli, na tazama, akajisimamishia ukumbusho, akageuka, akapita, akatelemkia Gilgali. Samueli akamwendea Sauli, naye Sauli akamwambia, ubarikiwe na Bwana, nimeitimiza amri ya Bwana. Samueli akasema, maana yake nini basi hiki kilio cha kondoo masikioni mwangu na huu mlio wa ng'ombe ninaosikia? Sauli akasema, wameleta kutoka kwa Waamaleki, maana watu waliwaacha hai kondoo na ng'ombe walio wazuri ili wawatoe dhabihu kwa Bwana Mungu wako.
Nao waliosalia tumewaangamiza kabisa. Ndipo Samueli akamwambia Sauli, ngoja nami nitakwambia neno alilolinena Bwana usiku huu. Naye akamwambia, haya sema. Basi Samueli akasema, ingawa ulikuwa mdogo machoni pako mwenyewe, je, hukufanywa kuwa kichwa cha kabila za Israeli? Naye Bwana akakutia mafuta uwe mfalme wa Israeli. Kisha Bwana akakutuma safarini akasema, enenda ukawaangamiza kabisa wale Waamaleki wenye dhambi, upigane nao hata utakapoangamia. Mbona basi hukuitii sauti ya Bwana, bali ukazirukia nyara, ukafanya yaliyo maovu machoni pa Bwana? Sauli akamwambia Samueli, hakika mimi nimeitii sauti ya Bwana, nami nimemleta Agagi mfalme wa Amaleki, tena nimewaangamiza Waamaleki kabisa. Ila watu walioteka nyara kondoo, ng'ombe walio wazuri katika vitu vilivyowekwa wakfu, kusudi wavitoe dhabihu kwa Bwana Mungu wako huko Gilgali.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tukanirudie mstari wa 20. Sauli akamwambia Samueli, hakika mimi nimeitii sauti ya Bwana, nami nimemleta Agagi mfalme wa Waamaleki, tena nimewaangamiza Waamaleki kabisa. Huyu mtu alimwasi Mungu kwa kutolitii neno la Mungu. Hakusikia kile Mungu alichomwambia. Na wakati huo Mungu alikuwa amemtia mafuta. Na Mungu akamwambia, nimeatia moyoni mwangu mambo ya Amaleki jinsi walivyowapinga Israeli walipokuwa wanatoka katika nchi ya Misri. Sasa ninakutuma, nenda kaangamize na kuharibu kabisa kila kitu walicho nacho. Maandiko yanasema wanyama na wanadamu na watoto hata nyonya. Lakini maandiko yanazungumza Sauli baada ya kwenda kuna vitu aliviacha. Hakuweza kufanya kama jinsi Mungu alivyomwamuru avifanye. Na maandiko yanasema usiku ule akaondoka akakutana na mtumishi wa Mungu Samueli na akamwambia, nimeitii sauti ya Mungu, nimeitii amri Mungu aliyonizungumzia. Lakini wakati huo ameasi, wakati huo amerudi na Agagi, wakati huo amechagua kondoo walionona. Maandiko yanasema Mungu akamwambia, je, Mungu huzipenda sadaka na dhabihu sawa sawa na kulitii neno lake? Jina la Bwana libarikiwe. Samueli akajaribu kumlilia, akajaribu kumlilia usiku kucha, aone kama anaweza kupata rehema kwa Mungu. Unajua kuna watu wakifarakana na Mungu na kuambia hata kuhani wa madhabahu haya, hata aliye usiku na mchana, Mungu atakuwa na jibu moja tu, nimesha mkataa kwa kuwa hakulitii neno langu. Jina la Bwana libarikiwe. Ni vizuri turudi kwa Mungu, tuangalie ni wapi ambapo tumeasi. Jina la Bwana libarikiwe. Tuangalie ni wapi ambaye hatukutii sauti ya Mungu, ili tuweze kumrudia Mungu, ili Mungu aweze kutuponya. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua Sauli baada ya kutotii, kama kuna kitu kilikuja kwa Sauli, hofu, tetemeko, jeshi lililoinuka kinyume chake. Yaani aliona maisha yake yakiwa yamefika mwisho. Alifika mahali ambapo aliita na mbingu haikuongea. Maandiko yanasema akaomba na Mungu hakuitika. Akajaribu kuita lakini Mungu hakuongea. Amen. Kuna wakati Mungu anaweza kuongea na kuna wakati Mungu haongeagi. Amen. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna wakati Mungu anaweza kukuongelesha leo, lakini kuna wakati ikifika anaweza kunyamaza. Kuna wakati ambapo Mungu anaweza kuzungumza kwa ajili ya maisha yako, lakini usipotii Mungu atanyamaza. Usipotii, usipotubu, Mungu atanyamaza, ataacha, na adhabu ya Mungu itakuja. Unajua Mungu alizungumza, nilikuwa naangalia watumishi wa Mungu ambaye walikataa kusikia hiyo sauti. Nikaangalia mtu mmoja naye anaitwa Yona. Mungu alimtuma aende Ninawi, akazungumza na watu wa Ninawi, na alipomtuma, maandiko anasema akaondoka, akageuka, akaenda Tarshishi.
Mungu hakuzungumza na Yona. Kuna vitu vilianza kuzungumza na Yona. Amen. Vitu tofauti. Samueli alipomwasi Mungu, Mungu akainua Wafilisti kinyume cha nani? Na hofu ikaanza kuja juu yake. Mungu akaanza kukabiliana na nani? Na yale maombi ambaye aliyokuwa anaomba Samueli, ambaye alikuwa amesimama kama kuhani. Unajua kuna watu inafika hata uombe. Mungu anazungumza, akishamaliza kuzungumza, kuhani aje aombe kwa ajili ya hilo jambo, mbingu inanyamaza. Maandiko yanasema Samueli akaomba usiku kucha, lakini hakukuwa na nini? Maandiko yanasema akajaribu kama Mungu anaweza kumjibu. Maandiko yanasema kwa njozi wala kwa maono wala kwa elimu, lakini hakukuwa na sauti. Na hii ndio ilimpeleka wapi? Ilimpeleka kwa mganga wa kienyeji. Akaenda akaulize kutoka kwa wafu. Maana Mungu alikuwa amefanya nini? Kuna vitu ambavyo vikitendeka katika ulimwengu wa kiroho, Mungu anafanya nini? Mungu ananyamaza. Mungu anaweza kutumana akuonye leo ukatae, akwambie wacha dhambi ukatae, akwambie ondoka hapa mahali ulipo ukatae. Ukikataa Mungu anafanya nini? Na Mungu akinyamaza, unajua kile kilichodhihirisha wakati wa Yona, maandiko anaenda akaenda akaingia kwenye merikebu ambayo ilikuwa inaelekea wapi? Tarshishi. Alipoingia kwenye hiyo merikebu, maandiko yanasema akaenda pande za chini ya merikebu akalala kule, na kile chombo akikustahimili mawimbi. Kukawa na dhoruba haijawahi kutokea kwenye mashua, na ile dhoruba ikalete mateso. Ikalete nini? Ikalete mateso. Watu wakatupa shehena baharini. Mungu anaweza kuzungumza. Mungu amejaa upendo, amejaa rehema, ni kweli. Anaweza kukuambia leo, wacha hii njia unaiendea, geuka, wacha njia hii. Amen. Lakini ikifika wakati ambaye Mungu amekusudia yeye mwenyewe, mambo atakayofanya yanakuwa aibu kwa watu. Amen. Na ni vizuri tugeuke Mungu anapozungumza. Nilikuwa naangalia wakati Mungu alinituma kwa huyo ndugu, hakuna kitu alikuwa amekosa. Kile nilichokuwa ninamwambia hakuona kama ni kitu. Hakuona kutengeneza mambo ya ndoa yake ni shida. Kitu simple. Lakini baada ya hapo hakuna mchungaji, hakuna askofu, hakuna mahakama. Wanaendaga mpaka ile inaitwa mahakama kuu. Kwa sababu wakati Mungu alipozungumza naye aliona ni vitu simple tu, ni vitu za kawaida. Lakini wakati Mungu alikuja, dhoruba iliyokuja kwenye ile ndoa, hakuna mtu aliyeisema. Nilikutana naye tena akaniambia, "Ase, hujaombea hii?" Nikamwambia, wewe ndio uliambiwa utengeneze. Na usipomaliza usipotengeneza, mimi niliambiwa utalipa kwa nini? Wewe nenda ukalie. Amen. Nilimwambia hivyo. Na hizi ninahubiri online. Umenisikia? Ninaongea kile Mungu alizungumza. Na nilipomwambia akaniona si kitu. Lakini ilipofika ikawa hivyo. Amen. Na kukawa na dhoruba mpaka sasa. Ninazungumza na mtu hapa kwenye haya madhabahu. Kama kuna mahali umeharibu, yaani Mungu aturehemu, ujumbe huu upotee. Mungu atuondolee aibu hii. Mungu atuondoe kwenye hali hii. Mungu atuondolee adhabu hii. Mungu atuondolee hilo giza. Amen. Maana kuna watu wakiambiwa hawaelewi. Amen. Nilisema juzi siku nyingine, Mungu aliniongelesha siku moja hapa. Kaniongelesha juu ya mtu mmoja kwenye haya madhabahu tu. Kwa na hudumu hapa. Nikasimama hapa. Nikasema hapa kuna mtu amefanya ABCD. Na Mungu ananiambia njoo nikuombee.
Nikamwambia hakujua. Na nilisema nikasema mtu laiti angejua si Joana anamuongelesha. Ninazungumza vitu ambavyo katika ulimwengu wa kiroho ni vitu vizito. Mungu akazungumza na Sauli kupitia kwa mtumishi wa Mungu Samueli, lakini hakusikia. Mimi ninaogopa vinywa vya watumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu wanaweza kusababisha maisha yako yawe sawa. Amen. Hata kama uko kwenye dhiki, hata kama uko kwenye shida, hata kama unapitia wapi, ukienda kwa kuhani atazungumza kwa ajili ya maisha yako. Nilikuwa naangalia lile neno ambalo huyu dada alikuwa analizungumza hapa akiomba. Nikaangalia wakati ambapo yule nabii alienda, sio nabii, yule mama ambaye mume wake alikuwa nabii akafiwa, akawa na uhitaji, ikafika mahali wanataka kuchukua watoto wake kwa sababu ya madeni aliyokuwa nayo. Maandiko yanasema akaenda kwa mtumishi wa Mungu. Alipoenda kwa mtumishi wa Mungu akamwambia, unataka nikufanyie nini? Akamwambia, tazama mtumishi wako alikuwa mtumishi wa Mungu, lakini tulikuwa na madeni. Sasa wanataka kuchukua watoto wetu wawafanye kuwa watumwa. Akamuuliza, uko na nini? Akamwambia, niko na chupa ya mafuta. Mtumishi wa Mungu akamwambia, nenda ukalete hiyo chupa. Akaenda akaleta. Ninataka niseme watumishi wa Mungu wana jawabu ya maisha yako, wana majibu ya kile ambacho kinakusumbua. Wakamwambia, nenda ukalete. Alipoleta ile chupa ya mafuta, yule mtumishi wa Mungu akamwambia, sasa nimeona wewe unaweza kutii, nimeona unaweza ambiwa kitu na ukasikia. Akamwambia, sasa ninaomba uende ukatake vitu kwa majirani na usitake vichache, na ukishazipata hizo vitu nenda uingie kwenye chumba chako, hakikisha una vitu vya kutosha. Alafu yale mafuta, akachukua yale mafuta akaanza kumimina, na yale mafuta hayakusha. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu imagine chupa hii, imagine chupa hii, hii inajaza drum. Hii chupa ikiwa imekamatwa na mtumishi wa Mungu inajaza drum ya kwanza, inajaza mapipa, mpaka alipouliza kama kuna chombo kingine kwenye nyumba, akaambiwa zimeisha. Ndipo yale mafuta yalikoma. Amen. Ya kwamba maisha ulio nayo, watumishi wa Mungu wana majibu ya hayo maisha, wanaweza kuzungumza kwa ajili ya hayo maisha. Kuna watu walienda watumishi wa Mungu wakaambiwa mti huu ni mzuri kama jinsi uonavyo, lakini maji yake yanazaa mapoza. Lakini kulikuwa na jawabu kupitia kwa kinywa cha mtumishi wa Mungu. Ninahitaji nikwambie kuna jawabu lako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kuna jawabu ya yale mambo ambayo yameshindikana kwako. Kama utalitii neno la Mungu, kama utasikia, ujitenge na dhambi, inawezekana kwako ikatendeka. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua juzi nishuhudie hii, wale ambao tulikuwa Migungani on Thursday, Alhamisi, yule dada ambaye tulimwombea akapata ujauzito akanipigia juzi akiwa hapa kwa dispenser. Nilikuwa njiani ninatoka Robosoit na kuja hapa Rerai. Akaniambia nimefika hapo hospitalini na nimeambiwa siwezi kujifungua. Nimeitishiwa ambulance Taveta. Pressure yangu iko 140 sijui ngapi. Nikamwambia shetani ni mwongo, unajifungua bila shida. Nikamwambia uko karibu na nani? Niko karibu na mama. Nikamwambia nataka kukuombea. Nikaomba. Nilipomaliza akaondoka akaenda. Alipofika kifika saa 10 akanipigia simu. Akaniambia nimejifungua vizuri. Nilifika pressure na nikajifungua mtoto wa kiume.
Akaniambia mtoto anyonyi, matiti hazina maziwa. Nikamwambia zitatoa maziwa kwa fujo, na sikupigiwa simu ingine isipokuwa leo asubuhi ni saa 9 kasoro, nikiwa ninaomba nikasikia simu imepigwa. Napigiwa na dada mwingine ambaye yuko kwa hiyo hospitali, amepeana namba yangu na ni usiku. Huyo naye amejifungua maziwa yatoki. Namwambia kuna mahali nimeona maziwa yanazibuliwa. Jina la Bwana libarikiwe. Yeah, kuna vitu zinabadilishwa katika ulimwengu wa kiroho. Na nikizungumza hizi vitu ni vya ajabu. Na ninajua hivyo katika ulimwengu wa kiroho. Niliombea wiki mbili zilizokuwa zimepita, nilipigiwa na binti yangu wa pili, mwenda akaniambia mtoto wangu yuko ICU. Tulikuwa na njaa huko, kuna barabara tulikuwa tunaweka mara. Nikajitenga na wao kidogo, nikaomba na nikamwambia hiyo kesi imeisha. Na baada ya muda kidogo akanipigia akaniambia sijawahi ona huyu mtoto kwenye hii condition, wewe haujui kile unasema. Nikamwambia hiyo kesi iliisha. Akaniambia imeisha na wameniandikia apigwe transfer apelekwe Mbagathi. Nikamwambia una masikio, nimekuambia hiyo kesi. Na aliporudi kwa mtoto akaniambia ameamka. Nikamwambia toa wewe, toa, watoe oxygen. Akaniambia mama yake, yani my wife, amesema aje nyumbani. Nikamwambia sawa, hata mimi nimeweka muhuri akuje. Na baada ya muda kidogo nikaona nimepigiwa simu tena na Mwenda. Unasemaje? Tunaongea saa hiyo na mtoto aliyekuwa ICU. Ananiambia unajua nguo nilikuwa nimeacha shuleni, ninaomba unitumie pesa ya kununua nguo za kuja nyumbani. Naongea na nani? Na ule alikuwa ICU. Pesa ngapi? 4,000. Nikaweka 5. Hili neno tunalozungumza liko hai, linaweza kufanya. Na kuna watu ambao wanahitaji vitu vitendeke kwao. Nimeona watu wengi kama wale wako hapa kanisani, kwenye hili kanisa, wamezoea kuwekelewa mikono mpaka agaragare ageuke angalie huko, ndiye ajue kuna kitu kimetendeka. Unaweza kumwambia mtu kesi yako imeisha, lakini ajui unazungumza kwa niaba ya nani. Jina la Bwana libarikiwe. Unaweza kumwambia mtu huu mzigo ulio nao umefika mwisho, lakini hawezi kujua. Nilikuwa naongea na yule ndugu, hajawahi kuwashuhudia njao. Nilimwombea siku ya mwisho nikamwambia kesi yako imekwisha, na ikaisha. Na pepo zilizokuwa zinamtesa zikaenda. Mizimu ya kwao ikamwacha, maana iliambiwa imefika. Ninazungumza vitu katika ulimwengu wa kiroho, ya kwamba nilikuwa nafuatilia maandiko na ninataka nisaidie mtu hapa, maana kuna watu hata wakiombewa hawaamini kama inaweza kutendeka. Wakiambiwa kitu hawaamini kile wanachoambiwa kama kimekuwa. Unanisikia? Mnanielewa kile nazungumza? Kama utanielewa, utanielewa kesho. Amen. Nilikuwa naangalia katika kitabu cha Luka mlango wa 17 mstari wa 12. Yesu alikutana na watu 10 waliokuwa na nini? Na ukoma. Na hakuwaponya instant. Walikuwa wanasema Yesu mwana wa Daudi tunaomba nini? Akawaambia imetendeka. Lakini maandiko yanasema Na walipokuwa wanaenenda walitakasika, waliondoka wakiwa na nini? Na ukoma. Lakini walipokuwa wanaenda, walifanya nini? Walitakasika. Na mtu mmoja ambaye alikuwa Msamaria akarudi, na aliporudi Yesu akamwambia, wale wengine 9 wako wapi? Ni huyu mmoja tu ambaye amerudi kumpatia Mungu nini? Utukufu. Lakini wote walipokuwa wanaenda waliamini, na walipoamini ikatendeka kwenye maisha yao, na ilipotendeka maisha yao yakabadilika na wakaponywa magonjwa waliokuwa nao. Lakini kuna watu wakiambiwa hawawezi kusikia. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Hawajui, wanaangalia. Naweza zungumza na Kimeu, nimwambie Kimeu Mungu amekuja kwako, lakini atasema atakujaje jinsi niko? Naweza kubarikiwa hivi niko kweli? Naweza kubarikiwa na ile kashamba niko nayo, lakini Mungu akiongea kile ameongea, hata kama kitagharimu nini, inamgharimu Mungu peke yake. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna watu ambaye kulipokea hilo neno ni ngumu, wakati ambapo, na kuna wale ambaye hawataki. Kuna wengine hawataki. Mungu anaweza kukuambia kitu ukatae. Na hiyo ndio maana tulikuwa tunazungumza. Tumeona watu kama kina Yona ambaye Mungu aliwaongelesha, lakini waliposikia sauti ya Mungu wakasema sitafanya hiyo. Mwanadamu ana maamuzi. Wakawa na maamuzi tofauti na maamuzi ya Mungu. Mungu anakuambia fanya hivi, unasema a, huko siendi. Mungu anakuambia wacha hii. Kuna watu wana maamuzi. Hubiri, maliza kuhubiri, nitaenda nyumbani. Amen. Lakini yuko pale. Tatizo lile ambalo liko, dhoruba inakuja, shehena zinatupwa baharini. Amen. Ya, huyu mtu anaweza kuombewa, lakini Mungu atanyamaza. Huyu mtu anaweza kufunga na kuomba, lakini Mungu ataongea. Amen. Unajua kile kiliponya maisha ya Yona ni nini? Alipotupwa akajikuta kwenye tumbo la nini? Hapo ndipo alipoanza kutubu kwenye mazingira ambayo ni tatanishi. Hapo ndio alianza kushuka, akaanza kulia, akaanza kutubu, akaanza kumsihi Mungu. Na maandiko yanasema Mungu akiwa mbinguni akasikia. Kuna watu ambaye, kuna situation ambazo Mungu anaweza kuachilia kwenye maisha ya mtu. Mungu anaweza zungumza. Nimesema kama jinsi Mungu alinituma kwa ule ndugu, nikamwambia tengeneza hii ndoa, iko mikononi mwako, unaweza kuiponya, unaweza, na usipotengeneza itakugharimu machozi. Sasa hiyo hakuna kitu kina shida. Na Mungu ni wa ajabu sana. Mungu akaangalia, labda huyu ndugu alikuwa na kiburi, akasema hii kesi ni rahisi. Mungu akapangua kila kitu. Unajua wakati Mungu anapangua kuna kilio huko. Akapangua mpaka jamaa akajikuta wapi? Mahali ambapo akiambiwa atakubali. Mwanisikia? Na ndio maana alikuja akaniuliza, maana alizungumza siku ile nitengeneze na sikutengeneza. Hakuzungumza tena. Nikamwambia nakumbuka kitu kimoja Mungu alisema ya kwamba itakugharimu machozi. Mimi sijui kitu kingine. Amen. Na hii ndio shida iliyoko na wanadamu. Unajua kuna mtu aliitwa Nuhu, na Mungu alizungumza na watu kupitia kwa kinywa cha Nuhu, na akaongelesha watu, lakini wale watu mioyo yao ilikuwa mbali na Mungu, na wakakataa kusikia sauti ya Mungu. Ilipofika ule wakati wa kilio, walikuwa na kumbukumbu. Nakumbuka kuna kitu Mungu aliongea. Nakumbuka kuna kitu Mungu alifanya. Unaweza kuwa uko hapa na kuna vitu hujaacha. Kuna vitu unafanya katika ulimwengu wa kimwili na wa kiroho, na Mungu amechukia. Siku moja Nilienda pale Pefa, niliwahi shuhudia hapa kanisani Pefa ya pale Charo Bosnia pale, na nikaenda Mungu akanipa ujumbe mzito. Kuna maujumbe ukipewa unaogopa. Soma lile andiko ambalo liko katika kitabu cha Ufunuo, wewe si moto wala si, nitakutapika utoke kwenye kinywa. Alafu nikazungumza na nikasema leo kuna watu wanatapika. Nikaongea nikasema nani anataka kutubu? Akatoka dada moja kule nyuma, akaja hapa akasema mimi niko tayari, nataka kutubu. Na watu wengine wakasema tumemzoea huyu bwana, na tukamaliza. Lakini wiki hii moja walikuwa wameanguka watu zaidi ya nusu ya hiyo kanisa, hawako kwenye madhabahu ama hawako kanisani. Nakumbuka nilipoenda tena, huyo mchungaji alikuwa anaitwa Mungulia, akanitoa nje, akanitoa kule, akaniuliza, mhubiri, uko na ujumbe kama ya siku ile? Nikajua hapo nafukuzwa. Nikamwambia sijui kile ambacho Mungu atakachonena kwenye madhabahu. Nataka kuzungumza wakati ambapo Mungu ama Roho Mtakatifu anaugua. Kama uko na shida, ni vizuri kurudi kwa Mungu. Ni vizuri kutubu na kuacha, sio kutubu na kuendelea. Kutubu na kuacha. Ukitubu na kuacha, mbingu itaachilia rehema juu yako. Lakini ukigairi, kuna vitu hata kuhani akisimama aombe. Ilifika mahali kila mtu akaomba kwenye merikebu. Hakuna mtu hakuomba kwenye merikebu. Wakafika mahali wakaitana, wakatafuta ni nani ambaye hayupo. Akamwambia inuka uombe, labda tunaweza kupona kwa ajili ya maombi yako. Lakini hakuna mtu ambaye alikuwa na moyo kama wa Yona. Yona alikuwa anajua hii dhoruba, hiki kisanga chote, hakuna mtu mwingine, ni mimi. Na huyu jamaa anauliza, tufanye nini Yona? Tufanye nini ili dhoruba ishe? Tufanye nini Roho Mtakatifu ache kushinda akiongea hapa kwenye hii kanisa? Yona akasema nishikeni mimi tu. Mimi ndio sababu. Mkinishika tu na kunitupa huko baharini, hii dhoruba hamtaisikia tena. Akamuuliza kazi yako ni nini? Akasema natumikiaga huyu aliyeziumba mbingu na nchi. Kuna watu ambao mioyo yao, yani Mungu akiongea wanasikia. Wanaweza kusema ni mimi Bwana, ninaomba mimi tu. Jina la Bwana libarikiwe. Yona akasema nishikeni mimi. Wale watu wakasema na tumponye huyu mtu. Wakajaribu kuvuta makasia wakielekea pwani, lakini dhoruba ilizidi kuwa. Mara ya mwisho wakasema tunao mikono juu ya huyu mtu. Amen. Damu yake isiwe juu yetu. Unajua hatupendi kuhubiri ujumbe huu, lakini kuna mahali inafika tusipohubiri damu yako itadaiwa mikononi mwetu. Inafika mahali tunanawa mikono, tunasema Bwana, tumesema maneno yako, damu ya mtu huyu isidaiwe mikononi mwetu. Maana tusipozungumza hiyo damu itadaiwa na wapi? Lakini kama unaweza kupona, unaweza kurudi, unaweza kurudi kwa Mungu, unaweza kutubu, Mungu anaweza kukuponya. Utubu na uache. Yona akasema nishikeni mimi. Wakamshika, wakamtupa baharini. Maandiko yanasema na bahari ikatulia, kukawa shwari. Kuna vitu ambavyo vikitendeka kwenye madhabahu hakuna siku, yaani ikitendeka tu madamu uko hapa, hakuna siku madhabahu yatanyamaza. Yataongea tu, yataongea mpaka ifike siku ambayo Yona aidha akubali, na akikataa nimekwambia mambo mengine tunashindwa, unashindwa utasema nini? Unaweza kuhubiri, unafika mahali unalia, unauliza Mungu itakuaje hii? Sitamani kuhubiri hii, ningetamani tu.
Yaani nilikuwa natamani hata kufundisha kitu tofauti sijai kufundisha. Nilikuwa natamani tu ningewaambia tu mjiconnect na hii altar, mjiconnect na haya madhabahu. Nilikuwa na vitu ambavyo ninaweza kuwaambia, mnaweza kujiunganisha na madhabahu haya, na madhabahu yakaanza kusema kwa ajili yenu. Lakini nikaambiwa hapana, hapana, hiyo haiko, hiyo haitendeki leo. Amen. Yaani Mungu anataka turudi, tumrudie Mungu. Na Mungu akanikumbusha nilipokuwa ninaenda kuamka, nikakumbuka kuna kisa nilionyeshwa na mtumishi wa Mungu akitoka Tanzania, akaja akatuambia kuna mahali aliona kuna taa zinazimika, kuna watu ambao wakubwa, lakini hizo taa zinaenda kufanya nini? Badala taa yako izimike, afadhali umrudie Mungu ili Mungu aweze kukuponya. Ninaomba kanisa usimame kwa miguu yako.